Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu, kama tunavyoendelea kuneemeka na neema za COVID-19 na Ramadhani takatifu, alhamdulillah, Ramadhani mubarak. Nawatakia kila la kheri ndugu zangu Waislamu katika mwezi mtukufu, na vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kufunga mpaka siku hii, alhamdulillah, siku ya tano, na hii katika neema zake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala bifadlihi wa mannihi daima anatupa neema zinatufikia bila kuhisi. Kwa hivyo sisi tunatakiwa kushukuru. Vile vile tunakumbushana tena ndugu zangu Waislamu, kama alivyotuambia Rasul sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili kwa hakika tumeghafilika nazo wengi katika sisi, asiha wal faragha, afya njema na kuwa na faragha. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kama tunavyoendelea na sasa hivi alhamdulillah, mwezi mtukufu, vipi tunaweza tukatumia wakati wetu katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujikaribisha kwake kama anavyotaka Subhanahu wa Ta'ala. Ridhaa za Allah Subhanahu wa Ta'ala zinataka mtu awe na dedication katika amri hii, na vile vile ajiweke karibu sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili apate malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mwezi mtukufu. Hivyo kama tunavyojua hadithi nyingi, Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema, man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga Ramadhani kwa imani kamili na kutegemea ujira Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi atakuwa amesamehewa madhambi yake yote yaliyopita. Kwa vipi na sisi tutatumia fursa hii tuweze kupata lengo analotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi anamwambia Rasul sallallahu alayhi wasallam, akasema Rasul sallallahu alayhi wasallam, qala Allah Ta'ala as-sawmu li wa ana ajzi bihi, kwa hakika siamu ni ya kwangu mimi na mimi ndio nalipa ujira wa kufunga. Zote hizi katika faida za ndugu zangu Waislamu za mwezi mtukufu. Vile vile atuambia Rasul sallallahu alayhi wasallam, sumu tasihu, fungeni mtakuwa na afya njema. Vile vile tukumbuke kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia neema nyingi. Kuna wenzetu ambao hawana uwezo, kuna wenzetu hawana iftar. Kwa vipi mimi na wewe tutakuwa katika mstari wa mbele katika kusaidiana, kuokoana na kuwekeana ule unsania. Hadha wassalatu wassalamu, alhamdulillah, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Nakutakieni Ramadhani njema wa jazakumullahu khairan.